Kwa mara ya kwanza unakuja kuperform kwenye tamasha la timu ya mpira, unajisikiaje? Na wewe ni shabiki wa Young Africans?
Yeah. Ndio nikaja hapa kwa Yanga, sijui ila mimi ni Yanga.
Umeona love yao kwa mashabiki wa Young Africans, una nini la kuwaambia?
Nakubali.
Vaa hiyo.
Nakubali kwa sababu nilikuwa sijui kama kuna watu wengi basi mpaka sasa makanyaga hamna, kwa hiyo watu wameenjoy, wamefurahi, tumechukua kombe na tutaendelea kuwafurahisha.
Jina lako ni miongoni mwa wasanii ilikuwa likitajwa kuperform kwenye Simba Day. Maanake ushakuja Yanga, maanake ile kule watu watafunika. Ni kweli ulikuwa na hiyo taarifa?
Umelisikia hapo? Hapana, mimi pia ni mfanyabiashara kama wapambanaji. Kwa hiyo siwezi nikaandaa mwela kwa sababu ya basi eti kisa chama iko Yanga tena kwa mkono wa Simba. Au nikabeba na kuja, hapana. Washikaji na mimi ni washikaji, kwa hiyo
Uko top sasa hivi, kuna pressure kubwa kiasi gani?
Mindset game na napambana nacho inshallah tutakuja.
Kuna makabila yuko hapa, lakini leo sauti imetoka sawa.
Kwa hiyo kwa sijui kama yupo naye nadhani alikuwa kama kitu, kwa hiyo sidhani, sijui.
Tutegemee ngoma itatoka ya kuwafungia wananchi kwa ushindi wao makombe matano msimu huu.
Inshallah ngoma ni
Zungumza na mashabiki zako.
Nakubali sana. Sana, nawapenda sana kwa sababu wenyewe ndio wamesababisha kaniaminisha kwa watu mpaka nikaitwa hapa kama sasa.
Sana, shukrani marehemu.
Asante.
Jazia viko dakika 2.
Ngoja ngoma.
Bwana, ujue tumeshinda.